Taarifa ambazo zinasambazwa kwenye mtandao hususan wa Twitter ni kuhusiana na mbunge wa jimbo la Ukonga.
Hata mtu anapokuletea taarifa lazima akuulize wewe taarifa hizo umezipata wapi?
Kwenye mitandao ya
Mtandao wa
Mitandao ya
kijamii, mtandao wa
kijamii.
kijamii kwa nani?
Twitter.
Unajua vitu vingine mtajafungwa, mtajasema nyie ndo mme nini?
Ushahidi si huo?
Hatuwezi kufungwa.
Kwa taarifa hii.
Ngoja sikiliza Yusta.
Ngoja mwache
Hatuwezi kufungwa kwa sababu mhusika kaongea. Kwa hiyo hata yeye mhusika aliongea anajua kama kweli
Sasa wewe muhusika si unamuuliza kwamba bwana kuna taarifa mimi nimeambiwa pengine na Samson
ndio
tumemwambia kwenye mitandao ya
Chacha.
tuliomuuliza.
kijamii Twitter.
Mama, una jina gani na bwana Mwita?
Okay. Mimi nataka tu nijue kwamba unajua pengine yule mtu anayetoa taarifa.
Hivi ni vifaa vya kampuni unajua.
Unajua pengine
Ambazo zinaenezwa ni kwamba Mwita Mwikwabe Waitara anaumwa sana.
sema vizuri unaposema Mwita Mwikwabe Waitara ni nani huyu bwana?
Ni naibu waziri wa TAMISEMI.
Naibu waziri wa TAMISEMI,
Wadakta.
Good.
mbunge wa jimbo la Ukonga vile vile
Yep.
Aswa.
kupitia CCM, taarifa zinadai kwamba anaumwa na huko katika mitandao zimesingizia hata ugonjwa anaumwa.
Yani zimekuja na vipimo, majibu ya vipimo.
Yani
Ewa.
Ndio, yani kwa sababu majibu ya vipimo.
Zimekuja na majibu ya vipimo kwamba anaumwa ugonjwa wa
Macrina Siovero alifanya naye mahojiano.
Habari Mheshimiwa Mwita, unazungumza na Macrina kutoka East Africa Radio.
Mm. Mm.
Mheshimiwa, kuna taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao sasa hivi ya kwamba unaugua corona na umelazwa hospitali.
Mm.
Je, taarifa hizi zina ukweli wowote ule?
Kuumwa naumwa, nimelazwa hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma.
Ndiyo.
Sasa kwamba naumwa nini mimi sijui, kwa sababu sijapata taarifa ya wataalamu.
Pole sana.
Huyu aliyeandika anaweza kumhoji akawambia aliongea na mamlaka zipi, lakini mimi taarifa za korona sina.
Na unaendeleaje kwa sasa?
Hali yangu ilikuwa nzuri sana, ilikuwa nzuri sana, ilianza kuimprove na ndio maana hata nimeweza kupokea simu.
Pole sana ise.
Kabla ya hapo nilikuwa siwezi kuongea na simu.
Na umepelekwa lini hospitali?
Hapana, hapa mimi naamka leo na siku akaribia wiki hapa.
Pole sana, Mungu atakuponya.
Asante. Ndo shida yenu wenyewe waandishi. Naumwa tu kawaida, kwa sababu kwa taifa kama nimekuwa naibu waziri nimezunguka sana na sijawahi kuchukua likizo wala kupumzika.
Okay.
Kwa hiyo niliona tu kwamba sababu ni uchovu wa mwili na mwili kuishiwa nguvu, nikaona itakuwa ni fatigue tu ya kazi. Sababu mingine mimi nasikia tu kwenye mitandao, naambiwa mitandao pia sipo, naambiwa kama kuna mtu anataka taarifa, hospitali ni milazo ya serikali, wapimaji wapo na mimi mwenyewe nipo. Isipokuwa tu watu ameamua kupiana maneno, nikaamua tu niache, lakini nakushukuru kwa kunipigia.
Asante, mimi nikutakie pole sana sana sana, na Mwenyezi Mungu atakupa wepesi na utapona haraka.
Amina.
Haya, mimi naugua pole Mheshimiwa Mwita Waitara.